Karibu. Ah, mume wangu. Karibu. Pole na kazi. Oh.
Asante.
Za kazi.
Nishukuru Mungu. Niko poa.
Niambie.
Poa hapo.
Oh, mbona umechoka hivi jamani? Hmm?
Hamna. Kawaida.
Uko sawa kweli wewe?
Ya, niko sawa, niko fresh.
Uko sawa. Unasema uko sawa na wakati mimi nakuona kabisa hauko sawa.
Hakuna shida yoyote. Sema ni uchovu tu wa kazi mke wangu. Kweli.
Ndio maana unakuwa hivyo. Sasa kwa nini usiniambie tu? Unanificha? Sasa kwa nini mimi nakuona kabisa uko sawa alafu unaniambia uko sawa? Kwa nini?
Sikudanganyi. Sema tu kwamba nimechoka. Au nikapumzika kwanza kidogo afu labda nikiamka tutaongea.
Ukiamka tutaongea eh?
Ndio.
Hivi ni mwanamke gani ambaye atamwona mume wake hayuko sawa, alafu akubali tu kirahisi rahisi mume wake akapumzike, alafu baadaye uje uniambie? Sikia, huwezi kuondoka hapa mpaka hadi uniambie ni kitu gani kinakusibu, ndipo utakapoondoka wewe kwenda kuoga alafu kapumzike. Niambie. Nakusikiliza.
Hamna tatizo lolote. Serious nimekwambia.
Baby, wewe unasema hauna tatizo lolote wakati nakuona kabisa una tatizo tena sio dogo, una tatizo kubwa. Hasa ni tatizo gani hilo ambalo unanificha mimi mke wako? Naomba uniambie. Mbona unajifikiria sana? We niambie. Hata kama kikiwa kibaya mimi nitakipokea, hata kama kikiwa kizuri nitakipokea vile vile. Kwa hiyo niambie.
Mke wangu.
Nakusikiliza. Mbona uko hivyo lakini? Ina maana mimi unaniona mimi mpumbavu kukaa hapa na kubembeleza muda wote niambie? Kwa hiyo usiniambie sasa.
Mimi nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi?
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini? Kimetokea nini?
Nimefukuzwa kazi na uongozi wa kampuni umesema nijitahidi kadri niwezavyo mpaka kufika kesho asubuhi tumeshatoka kwenye nyumba.
Kuondoka tena?
Mke wangu, unajua hii nyumba ni ya kampuni, sio ya kwetu.
Yaani sisi tuondoke hapa, alafu tunaenda kuishi wapi? Tunaenda wapi? Au unataka tukaanze maisha upya huko mtaani, maisha ya kupanga? Mimi sijazoea hivyo. Alafu haijulikani tunaenda kuishi wapi. Tuanze kupigizana kelele na wapangaji, mara kudeki vyoo, mara kufanyaje, mara kupangiana zamu za usafi. Mimi ni kitu ambacho siwezi na sijawahi kabisa. Kwa hiyo mimi bora niondoke tu.
Yaani mke wangu, badala ya kunipa pole kwa hili jambo, alafu unataka uondoke kweli? Unaondokaje sasa?
Pole nakupa. Pole tena sio kidogo.
Lakini ndo naondoka hivyo. Siwezi kuendelea kubaki hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Siwezi nikakaa na wewe mwanaume umeshafukuzwa kazi. Mimi nitaishije? Tutaishije na wanangu? Bora niondoke. Tena kwa herufi kubwa sio kidogo. Mimi naondoka. Nai, we Nai, njoo tuondoke.
Wewe mwanangu.
Nini?
Nenda wapi?
Kwani jana nilikwambiaje?
Mama, kwani tunaenda wapi?
Na we nyamaza.
Ina maana ndo unataka kuondoka kweli?
Kwani wewe ulitakaje?
Sasa unaondoka vipi? Na unaniachaje mimi?
Kama kuingia niliingia, kwani kutoka nitashindwa? Naenda kwetu. Mimi kwetu sijaoa baba.
Basi sikia. Wewe kama unaondoka, basi wewe ondoka, niachie mwanangu.
Hey, mtoto, wewe una mtoto wewe? Hivi una mtoto mzuri kama huyu? Eh? Huyu mtoto ana baba yake, watu wenye pesa zao. Wewe huwezi ukawa na mtoto mzuri kama huyu. Wewe unapomwangalia unafanana naye hata kidogo wewe. Tena hata umenikumbusha. Bora niondoke na naye nimpeleke kwa baba yake na sisi tukaishi huko huko. Sisi mwanangu, tukaishi huko huko.
Huyu si mwanangu. Mbona unataka kuniletea mambo mimi sielewi?
Kwani kuna shida? Si nimeongea ukweli au? Twende mwanangu.
Subiri, subiri kwanza. Kama
Nini?
nikwambie ukweli.
Uniambie ukweli gani?
Mimi nilikuwa nakutania tu mke wangu.
Unanitania? Unanitania vipi sasa?
Yaani issue ya jana mbona nilikuwa nakwambia, mimi nilikuwa nakutania tu. Naomba usiondoke. Sikia, ukweli ni kwamba mimi sio kama nimefukuzwa kazi.
Nini?
Ila nimepandishwa cheo.
Cheo?
Yeah. Yaani kuanzia sasa hivi ninapozungumza, na mimi nimeshakuwa mkurugenzi katika ile kampuni. Yaani katika ile bodi ya wakurugenzi, na mimi nimeteuliwa kuwa mkurugenzi.
Kweli?
Na hicho ambacho nilikuwa nakwambia kuhama tunaondoka hapa. Ni kweli, lakini kama tunahama au tuende uswahilini, ni kwamba tunatoka hapa na muda sio mrefu wamesema tufunge vitu vyetu, gari inakuja. Tunahamia nyumba nyingine nzuri kubwa yenye kila kitu mke wangu.
Baby.
Serious.
Nakupenda.
Kwa ndio hivyo mke wangu. Umeona? Serious.
Alafu wewe na masiara yako wewe.
Kweli, kwa baby, niamini basi.
Baby.
Kwa ndo unataka kuondoka kweli?
Ah, we, yaani mimi niondoke, nikuache wewe mume wangu ninavyokupenda hivyo.
Kweli?
Baby, mimi nilikuwa nakutania, mimi siwezi nikaondoka.
Nimeweka wakati mgumu sana mke wangu.
Basi mume wangu nisaidie kuingiza hilo begi maana ni zito kweli. Nai, twende ndani mwanangu. Oh. Hey, mtoto, uona mtoto wewe? Hivi una mtoto mzuri kama huyu? Eh? Huyu mtoto ana baba yake, watu wenye pesa zao. Wewe huwezi ukawa na mtoto mzuri kama huyu. Wewe unapomwangalia unafanana naye hata kidogo wewe. Tena hata umenikumbusha.
Mke wangu.
Bora niondoke na naye nimpeleke kwa baba yake na sisi tukaishi huko huko. Sisi mwanangu, tukaishi huko huko.
Huyu si mwanangu. Mbona unataka kuniletea mambo mimi sielewi?
Kwani kuna shida? Si nimeongea ukweli au? Twende mwanangu.